العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: والله عليم بما يعملون. فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Tuliona katika aya zilizopita ndugu zake Yusuf alayhi salam walichelewa kurudi siku ile waliofanya tukio zito la kumtia kisimani ndugu yao. Siku hii waliamua kuchelewa makusudi ili kutengeneza mazingira waonekane kuwa walikuwa wakimhangaikia Yusuf kumtafuta. Mwenyezi Mungu mwenyewe anahadisia akituhadithia kuwa wajau abahum ishaan yabkun, walimjia baba yao hali ya kuwa wamechelewa, wamefika wakati wa Isha, na huku wakilizana wanalia. Walipofika kwa baba yao wakamletea hoja kwamba wao walishughulishwa na mambo mengine wakamsahau Yusuf. Ghafla akatokea mbwa mwitu akamla. Mzee wao akataka wamueleze vizuri. Katika yale maelezo, bahati mbaya waliandaa ushahidi wa kanzu yake Yusuf yenye damu ya uongo. Ibn Abbas anasema damu ile walichinja mbuzi kisha wakaitapakaza damu yake kwenye ile kanzu. Hapa sehemu hii mzee Yakubu alipoipokea ile kanzu na kuitazama, haijararuka sehemu yoyote. Hapo hapo yule mzee akawaambia, laqad kadhabtum, mmeongopa, nyinyi ni waongo. Laiti kweli Yusuf angekuwa kaliwa, basi kanzu ingechanika. Basi almuradi mzee huyu akawa kashajua kile walichokikusudia nini, akapokea. Mwisho akasema fasabrun jamil, subra ni nzuri, mimi nitaendelea kusubiri na nitaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya mlionifanyia, anitafutie ama aniwekee msaada wowote ili niweze kustahimili uzito wa jambo hili. Hapo ndipo tulipoishia jana. Kwa hiyo leo hii tunaanza hapo wajaat sayyara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaat sayyara. Wakati yule yupo katika kisima Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, ukaja msafara. Wajaat sayyara, ukaja msafara. Msafara ulipofika pale ukaona kuna dalili za waziwazi hapa kuna kisima. Basi wao wakaamua wapate maji kidogo. Walipofika pale, Mwenyezi Mungu anasema fa arsalu waridahum, wakamtuma mtu wao ambaye ndiye anahudumia huduma ya maji. Yaani wao walikuwa na mtu maalum katika ule msafara, huyo ni maalum, idara yake ni kuchota maji. Basi yeye akaenda mpaka katika kisima. Fa arsalu waridahum, wakamtuma mchota maji wao. Fa adla dalwa, alipofika kisimani akaingiza ndoo yake kwa ajili ya kuchota maji. Wakati tayari anahisi maji tayari yameshajaa katika ile ndoo, akaanza kuvuta kuja juu. Kila anapovuta anaona ndoo ni nzito sana, tofauti na kipimo cha maji. Alipoongeza nguvu, Kutahamaki, anamuona kuna kijana amedandia kamba ya ile ndoo, na akatoka yule kijana. Alipotoka, alipomuona yule mchota maji, qal, akasema ya bushra hadha ghulam, bishara njema jamani, kuna habari njema imetokea huku juu ya huyu kijana. Huyu kijana ni bishara njema. Yani maana yake haya maneno haya kwa Kiarabu ukisema ya bushra, yani maana yake jamani mambo mazuri, ndo Kiswahili chake kizuri. Ya bushra, mambo ni mazuri sana. Hadha ghulamu, huyu ni kijana tumepata bakti, tumemuopoa ama tumemuokota katika kisima. Wa asarruhu bidaa, kwa sababu kipindi kile ilikuwa biashara ya kuuza watu ipo. Ndio maana huyu bwana akasema ya bushra, bahati iliyoje, kheri iliyoje, tumepata mali bila ya kutarajia mali yenyewe. Hadha ghulam, huyu kijana. Basi wakamchukua wote wakafurahi, wakamchukua. Mwenyezi Mungu anasema wa asarruhu bidaa, wakafanya siri kuwa kwamba Nabii Yusuf kuwa ni bidhaa ambayo anakwenda kumuuza. Yaani walifanya siri, yeye mwenyewe Yusuf asijue na wala watu wengine wasijue wa kipande kile, eneo lile, kwa sababu walikuwa wakiogopea huenda ndugu zake wapo karibu. Wao hisia zao walidhani kuwa Nabii Yusuf alikuja akawa ameteleza tu katika kile kisima akaingia mule ndani. Kumbe siri kubwa anayo Yusuf mwenyewe, kwa nini amekuwepo katika kisima kile. Kwa hiyo wao asarruhu bidhaa wa asarruhu bidhaa, yani wakafanya siri kwamba sasa huyu bwana tumeshaifanya hii ni bidhaa, basi tutakwenda kumuuzia mbele. Wakafanya siri hilo. Wallahu alimun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno wa yale wanayoyafanya. Wallahu alimun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno wa yale wanayoyafanya. Wakaenda naye Nabii Yusuf, na huku wamefanya siri, kumfanyia siri yeye, wamemwonyesha tu kuwa wanamuokoa tu basi, wanakwenda naye, lakini sio kwa lengo la kwenda naye ama kumuokoa, lengo ni kumuuza. Walipofika Misri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadithia, na ndio ilikuwa soko kuu. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza Nabii Yusuf kwa thamani ndogo sana, tena ya fedha zinazohesabika. Washarauhu bithamanin bakhsin, wakamuuza Nabii Yusuf kwa thamani ndogo. Bakhs kwa maana ya qalil. Wakamuuza Nabii Yusuf kwa thamani ndogo. Washarauhu bithamanin bakhsin, wakamuuza Yusuf kwa thamani ndogo, tena thamani yenyewe darahima ma'duda, ni fedha chache sana zinazohesabika. Na wanachuoni wanaeleza ilikuwa ni dirham 20 ama 23. Wakanu fihi minazahidin. Na kwa nini walimuuza kwa thamani ndogo? Kwa sababu walikuwa wao fihi, wakanu fihi, walikuwa hawa mabwana, huu msafara ulikuwa kwa Yusuf alayhi salatu wasalam minazahidin, sio katika wale watu wanaowataka sana, yani watu muhimu sana, la almuradi wamepata bahati tu ya kumwokota, basi acha tumuuze tu mara moja kwa thamani ndogo. Hawakuwa na haja naye, yani wakanu fihi minazahidin, na walikuwa kwa Yusufu wao sio katika mtu wanayomhitaji sana, sio katika mtu ambaye labda wamemweka kuwa yani ni muhimu sana, la, ni ile tu tumemwokota, wacha tukamuuze basi. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, wakamuuza kwa thamani ndogo sana, tena dirham zenye kuhesabika. Wakanu fihi minazahidin, na walikuwa hawa kwa Yusuf Hawakuwa na haja naye, si miongoni mwa watu wenye haja naye, ndio maana wakamuuza kwa thamani ndogo. Na walimuuza kwa kiongozi mkubwa katika nchi ya Masri. Kwa wafasiri wanaeleza alikuwa yeye ni waziri wa hazina pale Misri. Alipomnunua tayari, na huyu bwana jina lake anaitwa Katfir, alomnunua huyu mnunuzi anaitwa Katfir. Alipomnunua tayari akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu anahadithia, waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, yule mnunuzi aliyemnunua Yusuf katika ile nchi ya Misri alimwambia mkewe, akrimi mathwa, mfanyie hisani huyu ya makazi yake na eneo lake. Asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda atatunufaisha ama huenda tukanufaika sisi kupitia yeye. Asa an yanfa'ana, huenda atatusaidia, au nattakhidhahu walada, au tukamfanya kuwa ni mwanetu. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi, akasema yule mnunuzi katika ile nchi ya Misri aliyemnunua Yusuf kumwambia mkewe, akrimi mathwa, mfanyie hisani huyu ya makazi katika nyumba yetu, kila jambo lilokuwa jema mtekelezee, kwa sababu ukimfanyia wema huyu, asa an yanfa'ana, huenda atatunufaisha sisi, au nattakhidhahu walada, au tukamfanya akawa ni mwanetu. Wakadhalika makkanna liyusufa fil ard, hivi hivi kwa namna hii hii, kwa mfumo huu huu, wapo ambao nyuma huko tuliwamakinisha vizuri katika ardhi, tuliwaweka sawasawa katika ardhi, na Yusuf alayhi salatu wasalam naye vile vile tumemmakinisha.